Naombeni mkazane. Zawadi hii inatoa kwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Wewe.
Mjitahidi kufika shuleni. Kama unakosa kufika shuleni, mwambie mzazi aje akuombee ruhusa.
Mwezi wa 12 atakayefanya vizuri atapewa nini?
Mimi kwa majina ninaitwa Emmanuel Sogweda Haju, ni diwani wa kata ya Gondi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Project gani ambayo upo nayo sasa hivi?
Mimi project nilionayo sasa hivi ni nilikuwa na mpango wa kusambaza baadhi ya vifaa vya kujifunzia na baadhi ya mahitaji mbalimbali kwa wanafunzi wasiokuwa na uwezo, hasa shule ya sekondari ya kata yangu Kamenyanga, shule ya sekondari Kamenyanga ambayo iko ndani ya kata ya Gondi, pamoja na kuzungukia shule zangu za msingi zote. Pamoja na hayo yote, shule za msingi nilikuwa natoa zawadi za madaftari kwa wanafunzi waliofanya vizuri wa kwanza mpaka watano, pamoja na kalamu, penseli, rula na zawadi mbalimbali ambazo nilikuwa naona ni nzuri kummotisha mwanafunzi ili awe na juhudi katika masomo yake.
Na labda watu wanaweza kujiuliza hizi fedha ni chache tu kutoka upate nafasi hii hapa umezipata wapi?
Hizi pesa, kwanza mimi ni moja ni mjasiriamali ambayo ni nje na udiwani. Baada ya kupata posho yangu niliamua kuona hasa wanafunzi wenye hali ya chini kuendana na wenzao wenye hali ya kawaida hasa sekondari. Ndipo nilipoanza kuamua kwa kushirikiana na baadhi ya wenyeviti wangu wa vijiji, hasa mwenyekiti wa kijiji cha Kamenyanga, kwa kununulia watoto suruali za shule, kuwashonea na sketi, mashati, viatu na mikoba. Lakini sio hiyo tu haitoshi, nilinunua madaftari haya makubwa, makaunta buku kwa ya tu, madaftari yapatao 48. Pamoja na baada ya kununua 48 nikaongezea mengine 12 na kalamu na rimu kwa ajili ya kusaidia shughuli za pale sekondari, kuona hawa wanafunzi wenye mazingira ya chini kuendana na wale wanafunzi wenye mazingira yanayofanana. Ndio
Na changamoto zipo nyingi sana katika jamii. Kwa nini umeelekezea kwanza kwa wanafunzi?
nimeona sekta kubwa ambayo mimi ilikuwa inaniuma sana, angalau kuona kuna baadhi ya wanafunzi wanakwama kwenda shuleni kutokana na kutokuwa na madaftari. Ndipo nilipoamua madaftari yawepo sekondari hata ya ziada, na shule za msingi yabaki ya ziada, kuona mwanafunzi anapotaka kujifunza kila cha kujifunzia kiwepo. Lakini pia kumuona mwanafunzi ana upungufu wa nguo, kitu ambacho mimi kilikuwa kinaniuma sana, nikaona ni bora nimpatie mahitaji ili akajifunze, na leo na kesho ajawe msaada kwenye kijiji chetu, kata yetu, wilaya yetu, mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Na labda utakuwa kuna mwendelezo wa hichi unachokifanya au ndo umekomea?
Ni mpango ambao nimejiwekea kila pindi watakapofanya mitihani sekondari, shule za msingi, nimeamua kuandaa zawadi kwa ajili ya kuwamotisha na hatimaye wanafunzi waweze kushindana ili waweze kufanya vizuri kwenye taaluma zao.
Na labda unawakaribisha wadau mbalimbali kuweza kusupport katika hili au unajitosha?
Niwaombe tu wadau mbalimbali, lakini na imani nitatumia wadau mbalimbali kunisaidia kufanikisha baadhi ya vitu nitakavyokuwa na vihitaji. Maana hii ni mwanzo tu, nimetoa vitu vya kujifunzia, lakini natamani kuwepo na michezo mashuleni, nini cha kuwasapoti, nitaomba wadau waweze kunichangia ili kusukuma maendeleo ya kata yangu.
Na labda wadau unawaambiaje sasa, kuna wito wowote?
Niwaombe wadau na nitoe wito kwao. Wakati huu tunafanya mambo mengi ya starehe na anasa, lakini sidhani kama kuna mtu anaweza akawa amewekeza kwenye swala la kusaidia mtoto ambaye hana viatu shuleni, hana suruali, hana shati, hana sweta ya kuendea shuleni. Niwaombe wadau waguswe na swala hili ili waweze kusaidia watoto wenye mazingira magumu, hatimaye wafanane na mazingira ya watoto wengine na wajisomee leo na kesho tupate kiongozi ambaye yuko imara na mwenye ufahamu wa kutosha.
Anategemea kabisa hii kazi.
Kwa sasa hivi hapa naona ni kama vile wastani kwa mchakato wa rangi ni siku mbili rangi itakuwa imeshakamilisha.
Namaanisha mpaka tarehe 27, 28.
Hizi siku mbili, leo tarehe 25, kesho 26, 27 hapa mambo ya rangi yote tutakuwa nimeshamaliza, nimekamilisha.
Fanya katika shule yetu, tunaomba wewe unatufanyia hivyo kila tunapofanya vizuri.
Asante sana. Asante sana. Ndio maneno mazuri, asante.
Mheshimiwa Diwani, leo umeletea zawadi hizi na uendelee hivyo hivyo na huo moyo.
Naam. Ndio. Asante sana mama.
Na nyie mnamwahidi nini? Na nyie ndo darasa la saba.
Mwalimu, tuwape zawadi basi viongozi hao wanafunzi na wao.